Daniel na Exaudi Mtei, mumetokelezea sana hapo studio.
Kuku yetu.
Ametupa maua. Siku ya usingizi, siku ya usingizi duniani tunasherehekea.
Tuna sherehe yetu.
Sawa. Na wewe kama uko nyumbani, hebu adhimisha hata dakika 5 hivi afu
Eh.
sababu usi atakuelewa.
Bosi atakuelewa. Unafikiri bosi sio mwelewa kiasi hicho?
Haya bana, jana nimeona, unajua kinachoendelea sasa hivi duniani Godfrey, ni njia ya kutafuta suluhisho la Urusi na Ukraine.
Mm.
Kila dunia nzima sasa hizi inawaza, na hii nadhani imechochewa sana na ujio wa Trump.
Mm.
Sasa rais wa Urusi Vladimir Putin anasema anakubaliana na wazo la kusitisha mapigano nchini Ukraine, lakini maswali yanayobakia kuhusu asili ya mapambano hayo ya mapatano, huku akiweka masharti kadhaa magumu. Sasa rais wa Urusi kwa mujibu wa taarifa anasema alikuwa akijibu swali kuhusu mpango wa kusitisha mapigano kwa siku 30 ambayo Ukraine imekubali mapema wiki hii baada ya mazungumzo na Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kama tunavyokumbuka, alieleza jibu la Putin kwa mpango huo kama ujanja na kutoa wito wa vikwazo zaidi kwa Urusi. Sasa nimeona masharti kadhaa ambayo yametolewa na Urusi kama sehemu ya kushinikiza kwamba kama mnataka tumalize hili jambo, tuwe na hiki.
Mm.
Urusi wanasema nchi za ili kufikia makubaliano hayo ya amani na Ukraine, kwanza ni Ukraine haitakiwi kuwa mwanachama wa NATO, hilo linajulikana, analitaka muda wote.
Mm. Mm.
Lakini vikosi vya amani kutoka nchi za magharibi havitaruhusiwa ndani ya Ukraine.
Mm.
Lakini pia Ukraine kukombolewa kutokana na mafashisti. Lakini pia nyingine anasema nguvu ya kijeshi na silaha ya Ukraine itapaswa kupunguzwa na haitatakiwa kuwa na jeshi lenye nguvu za kupindukia, pamoja na takwa la mikoa minne ya pale Ukraine kutambulika rasmi kuwa sehemu ya Urusi na si sehemu ya Ukraine. Sasa kama ishashindikana kukubaliana, kwa sababu kwa haya nayoona ni kama
Mm.
Ama kukitokea hapo mwishoni.
kitokea hapo mwishoni kuelekea huku juu,
Sijui mchungu anaonaje kwenye hilo.
masharti ni kama magumu sana.
Yanatekelezeka?
Yes, kwanza yamekuwa ni masharti ambayo yakinyong'onyesha taifa la Ukraine. Kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba kabla ya juzi walikutana kule Saudi Arabia, Saudia, kuhakikisha kwamba wanaweza kusitisha mapigano kwa siku 30.
Mm.
Sasa mpango huo ambao uliongozwa na Marekani na Saudia na wawakilishi wa Ukraine na Urusi, jana Vladimir Putin ameweza kama kujibu hiyo hoja. Na yeye anasema wazi kabisa kwamba ni mpango mzuri, lakini kuna masuala ya msingi ambayo lazima tuweze kuyazingatia kabla tujakaa kwenye mazungumzo. Lakini vile ni kwamba mazungumzo ya kutafuta amani kati ya Urusi na Ukraine yametokea kwa muda mrefu. Haya ni mazungumzo ambayo yanaendelea.
Mm.
Kwa mfano, kama nakumbuka huko nyuma mwaka 2015, 2014 walifanya ile mikataba ya wanaita mikataba ya Minsk. Kuna mkataba mmoja maarufu sana kuna hii mzozo wa Urusi na Ukraine unaitwa Minsk Agreement ambao uliongozwa na Chancellor Angela Merkel ambao ulifanyika kule Belarusi.
Ndio.
Sasa Putin ukimtazama ni kama amekuwa na majibu yake mfukoni katika hii vita. Na hoja kubwa ya sasa hivi ni kwamba kwa kweli kwa hali jinsi ilivyo, Ukraine hawezi kuingia NATO ukitazama, kwa sababu nchi yake ipo dhaifu hali na kuna kutishiwa kuondoka kwa usaidizi wa kiusalama kwa nchi ya Marekani. Kwa hoja kubwa ni katika hiyo mikoa ambayo Urusi anaishikilia, kwamba tunapoelekea kwenye meza mazungumzo, basi Urusi aweze kuiachia ile miji ambayo anaishikilia, kwa maana kwamba ile mikoa ya Donetsk, Luhansk na Crimea.
Mm.
Sasa Putin naye amekuwa akijenga hoja kwamba haya ni maeneo yangu na haya sio sehemu ya mazungumzo. Yaani unapoingia kwenye mazungumzo Ukraine
Wewe ukijua kwamba hautuendi kujadili haya maeneo.
hatuendi kujadili kwamba haya mambo ni mambo kimsingi yana compromise.
Mm.
Kwa sasa hiyo sasa ndio hoja kimsingi ipo hapo. Sasa Zelensky ukimsikia anasema kwamba tuendelee kupeleka vikwazo vya kiuchumi sio katika nchi ya Urusi.
Mm.
Lakini vile sasa ni kwamba vikwazo mpaka sasa hivi ni kama havimtishi Putin ukitazama. Kwa sababu wamempelekea vikwazo vya kidiplomasia, wameondoa uwekezaji wa nchi za magharibi.
Yeye wala ana habari.
Ana habari yes. Lakini ukitazama vile vile wameweza kama kuzifreeze benki mbalimbali za Urusi kule katika maeneo ya Ulaya. Kwa ni kwamba hoja kubwa sasa hivi ya Putin ni kwamba ni kweli tukae kwenye mazungumzo, lakini masuala ya mikoa ya mashariki yasiwe katika mpango wa amani, masuala ya Ukraine kuweza kuingia NATO usiwe katika mpango wa amani, na vikosi vya NATO kusogea katika maeneo ya mashariki nao isiwe katika mpango wa amani.
Mm.
Kwa magharibi na Trump na Ukraine wakiweza kuzingatia hayo, Putin yupo tayari kukaa kwenye meza mazungumzo.
Mm.
Yaani kwa kifupi hakuna litakalobadilika kwenye zile sababu za Urusi kuivamia Ukraine.
Hakuna, yes, hakuna sababu za
Hawataki kutoa chochote kwenye makubaliano yao.
hawataki kutoa.
Yaani kama wanataka kuambia tukubaliane tumeshinda, tuendelee na maisha.
Na ni kwamba ukitazama ni kwamba na huo msingi unajengwa kwamba mazungumzo yote ambayo yatafanyika kati ya Urusi na Ukraine lazima iweze kuzingatia maslahi mapana ya Urusi katika nchi ya Ukraine.
Ya Urusi.
Na unajua usalama wa Urusi unategemea udhibiti wa Ukraine. Na kimsingi ni kwamba Putin haioni Ukraine kama ni nchi, bali anaiona kama ni sehemu ya Urusi. Kwa hiyo sasa yeye ukitazama amekuwa akijenga hizo hoja kila siku za kihistoria, za kijiografia, za kimkakati.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba na nimeona jana kwamba Trump anasema kwamba atampigia tena Rais Putin kwa sababu wanatakiwa kukutana vile vile Saudi Arabia kutazama.
Yes.
Nafikiri katika mwezi unaokuja.
Hata ukisikiliza Putin mwenyewe anasema labda nitapigiwa simu na Trump, nasubiri.
Nasubiri.
Mm.
Na hebu angalia, labda nitapigiwa simu.
Labda nitapigiwa simu.
Kwa hiyo anajihisi kwamba yeye ni mkubwa kwenye meza mazungumzo, kwamba yeye ana majibu yake mfukoni, hawa wengine waje tuweze kufikia hitimisho.
Kwenye hili mara ya mwisho Zelensky kaenda Ikulu White House, mambo hayakuwa mazuri upande wake. Ni kwa kweli walimchefua na kumvuruga, lakini baada ya yani tengenezea tu mtu frustration ametoka vitani.
Kaoji paka suti, kaoji paka suti, uvaaji wa suti. Kwani uvae suti wewe unakuja Ikulu eti?
Lakini baada ya pale watu wa msimamo ambao Zelensky aliuonesha ni kana kwamba alikuwa anapambana kwamba anaweza akapata msaada mwingine kutoka nchi za Ulaya. Na hata baada ya kutoka pale anguko lake la pili akaenda kweli nchi za Ulaya na akaenda Uingereza kufanya mazungumzo na akapata uungwaji mkono mkubwa kweli kutoka nchi za Ulaya.
Uingereza.
Kuna namna yoyote Zelensky anaweza kufanikiwa kupata msaada wowote wa tofauti mbali ya msaada tegemeo mkubwa kutoka Marekani?
Unajua ni kwamba Ukraine ukiitazama ni kwamba Ukraine haina turufu. Sawa, kuna hii vita. Unajua Urusi ni taifa kubwa sana duniani. Lina nguvu za kijeshi, lina nguvu ya kisiasa, ina nguvu ya kiushawishi.
Mm.
Lakini vile Urusi imekuwa ana ushawishi kwenye siasa za Ulaya kwenyewe. Kwa sababu hizi nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikitegemea mambo fulani fulani ya msingi katika nchi ya Urusi.
Mm.
Kwa mfano, issue nzima ya gesi. Unajua Ulaya kule kuna kipindi cha winter cha baridi.
Yes.
Kwa sasa unapoingia kwenye winter, kuna mambo mawili ambayo yanafanyika. Aidha Ulaya labda watoke waje huko Afrika kama kutalii, au labda waweze kutumia gesi kama nishati ya kuweza kusurvive katika kipindi cha Ulaya. Sasa Urusi amekuwa akichangia kwa mfano nchi ya Ujerumani, 40% ya gesi ya Ujerumani inategemea Urusi. Na kuna bomba la mafuta inaitwa Nord Stream 1 na Nord Stream 2 yametoka Urusi yanaenda mpaka Ujerumani.
Mm.
Lakini vile nchi kwa mfano za Hungary, Romania zinategemea 16% ya gesi ya Urusi. Kwa ni kwamba sasa ushawishi wa Urusi Ulaya umekuwa ni mkubwa zaidi kwenye meza ya mazungumzo. Lakini vile ni kwamba kuna swali lako ni kwamba hii vita Putin anaitumia kama kujaribu kupenyeza ushawishi wake duniani. Kwa sababu najua hii vita ukiangalia sasa kimkakati ni kwamba ni kama ni wababe wanashindana kujaribu kumiliki utaratibu wa kidunia.
Mm.
Yaani kwamba ni vita ya Ukraine, lakini kuna watu ambao wapo nyuma ya Putin ambao wanamsapoti kiuchumi.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa namaanisha kwa mfano taifa kama la China.
Mm. China
Kwa sababu China ni taifa ambalo lina nguvu za kiuchumi.
za kiuchumi
Na ukiacha Marekani ambaye ana dola za Kimarekani trilioni 24 GDP, China ana trilioni 19 za uchumi. Kwa sababu ni kwamba kuna ndoa ya kudumu kati ya Urusi na China.
na China.
Na maslahi ya China katika Taiwan ndio maslahi ya Urusi katika Ukraine. Hii lazima tuelewe. Yaani namna ambavyo China anavyoiangalia Taiwan kwamba ni eneo lake la kihistoria na natambua kwamba ni nchi yake tangu mwaka 1949.
Wanaiangalia Taiwan ndio.
Lakini vile Urusi naye maslahi ya Ukraine ni sawa sawa na Taiwan.
Anaangalia Ukraine kama sehemu yake.
Sasa kuna diplomasia, unajua mnapoingia kwenye meza mazungumzo kuna vitu ambavyo lazima muweze kukubaliana. Kwa Xi Jinping anasema kwamba changamoto ambayo anapitia Putin na Ukraine ni changamoto ambayo tunapitia sisi na Taiwan. Kwa anamlinda. Na ndio maana baada ya Putin kuwekewa vikwazo vikubwa vya kiuchumi, na vile vikwazo naambiwa vya Urusi, kama ingewekewa mataifa lolote moja lingeporomoka, taifa lingeanguka, lakini vile wananchi wake ingekuwa ni hali mbaya zaidi. Lakini vikwazo vya kiuchumi ambao tunasema ni sanction, wanasema boycott, ni boycott maana ni kususia, yani tunamsusia kununua bidhaa za Urusi.
Tususie. Mm.
Lakini ya tatu wakasema wakafanya ni divestment, yani wanatoa uwekezaji wa kimagharibi katika nchi ya Urusi na kuondoa ile mitaji.
Uwekezaji.
Sasa Putin alikuwa na alternative, amegeukia katika nchi za, na ndio maana Putin amefanya ziara tatu katika nchi ya China, ameenda Vietnam kutazama, ameenda India kutazama. Kwa ni kwamba amezigeukia nchi za mashariki. Kwa ni kwamba nchi za mashariki nao sasa hivi wanahisi kwamba ni nchi ambazo zinainuka. Na hii ndio hofu ya Trump ukitazama. Kwa sababu Trump anasema kwamba kama tusipokaa vizuri na Ukraine na Urusi inaweza ikapelekea vita ya tatu ya dunia.
Ya dunia.
Ndio maana kuna kikao cha White House akasema kwamba Zelensky unacheza na vita ya tatu ya dunia.
Unacheza ya dunia.
Kwa sababu pale ambapo maslahi ya Urusi yakiingiliwa zaidi, kama akiwa na matishio ya kiusalama, ataweza kutumia nguvu za nuclear.
Ndio. Za nyuklia.
Yes.
Sawa bana, acha nikukumbushe kuhusiana na Azam TV. Baada ya kukuletea menu imekamilika, sasa wanakusogezea zaidi. Unapata kisimbuzi cha antena bure kabisa kwenye menu yako. Jisevie kisimbuzi cha antena bure na uweze kutazama bure burudani zote. Tazama burudani zote za moto, za michezo, tamthilia, filamu, vipindi vya watoto, komedi, muziki pamoja na habari zote kwa unafuu zaidi. Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 na upate kisimbuzi cha antena bure. Usikose hii ofa kabambe, njoo ungane na Azam TV, menyu imekamilika. Nenda kwa wakala aliye karibu nawe na upate mzigo huu kwa sehemu ambayo huduma ya antena inapatikana. Kisimbuzi hiki kinapatikana kwenye maeneo ya mijini katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Tabora, Kigoma, Lindi, Mtwara, Tunduru, Tanga, Singida, Musoma, Geita, Bariadi, Shinyanga, Sumbawanga, Makambako, Arusha, Moshi pale Babati mkoani Manyara, na pia kwenye migodi yetu ambayo imefikia 18 kwa sasa. Vigezo na masharti vinazingatiwa. Sisi bado tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Tunarudi kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill.